Mwenyekiti, asiyeshukuru kidogo basi hata akipewa kingi hawezi kushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nachukua fursa hii. Juzi tulikuwa Mtwara na Lindi tukiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Kalemani, tumeenda kuzindua umeme sasa hivi kwamba Mtwara na Lindi tumeunganishwa kwenye gridi ya taifa. Tunashukuru sana na tunashukuru sana kwa sababu na sisi sasa tumewekwa katika miongoni mwa Watanzania. Kwa miaka mingi tumekuwa tukililia swala la kuunganishwa na gridi ya taifa mikoa ya Kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru kwamba Mtwara mjini hivi sasa tumezindua pia mashine mbili mpya ambazo zitaenda kutoa megawati 4 za umeme. Lakini mashine hizi Mheshimiwa Mwenyekiti bado mpaka leo hazijaunganishwa sawa sawa. Tumeenda kuzindua, kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri kwamba zile mashine sasa zianze kufanya kazi, kwa sababu ile juzi tukiwa pale Mtwara bado umeme usiku ulikatika kwa sababu zile mashine bado hazijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Kalemani, mashine hizi sasa ziunganishwe na mashine zingine zile 9 tuweze kuondoa tatizo la kukatika kwa umeme mikoa hii ya Mtwara na Lindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze swala hili ambalo nimekuwa nazungumza sana kwa muda mrefu ndani ya bunge hili, na huu ni mwaka wangu wa tatu nazungumza haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na eneo ambalo tunasema ni mkuza wa gesi, mule ambamo bomba la gesi limepita. Na huko nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbukwe mikoa ya Mtwara na Lindi na hasa jimbo la Mtwara mjini, wananchi waliandamana wakapigwa risasi, wengine wakauawa wakidai manufaa ya gesi, namna gani hii gesi itaweza kuwanufaisha. Tukawa tumeahidiwa sana, na miongoni mwa ahadi za serikali zilikuwa ni kupewa umeme wa uhakika. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi hili linakuja kutekelezwa, lakini tunaomba kuwe na kasi ya kusimika zile mashine, umeme usikatike katike. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye haya maeneo ni ule mpango wa serikali kwamba waliambiwa wawape nguzo wananchi, wawapelekee nguzo za umeme, lakini walichofanya ni kupeleka nguzo chache sana. Mle unamsema mkuza wa gesi, maeneo mengi limepita bomba la gesi ambapo serikali ilisema lazima wale wananchi wapate umeme, maeneo ya Mtwara mjini, maeneo ya Lindi na maeneo mengine. Lakini kilichofanyika, serikali imepeleka nguzo chache sana, wananchi wengi katika maeneo yale hawajapata umeme, na wakiambiwa waende wanataka kulipa umeme, wanaambiwa walipe kwa bei kubwa sana, nguzo wanunue kwa shilingi 500,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho serikali ilishasema kwamba wale watu watapelekewa nguzo kwa sababu bomba la gesi limepita mle, waweze kuunganisha umeme kwa shilingi 27,000. Lakini kinachotokea ni kinyume kabisa, nguzo zimeenda chache sana. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, kuna maeneo ya jimbo la Mtwara mjini kwa mfano, kuna maeneo ya Mtawanya bomba la gesi limepita mle, nguzo hazijaenda kabisa za umeme. Maeneo ya Magomeni mjini pale pale Mtwara mjini, baadhi ya maeneo nguzo hazipo. Lakini kuna maeneo ya Chipuputa, Mheshimiwa Mwenyekiti, Magomeni hakuna umeme, hakuna nguzo za umeme. Kuna maeneo ya Kihoro, kuna maeneo ya Komoro pale Mtwara mjini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo ya Mbae, kuna maeneo ya Mitengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, humu mote bomba la gesi limepita na serikali iliahidi itapeleka umeme maeneo yale, lakini watu waliopelekewa umeme nguzo zimeenda chache sana, na wananchi wakienda kuomba TANESCO wanaambiwa hapa nyie ni mjini, kwa hiyo mnalipia 500,000 nguzo, ili ukishalipa hiyo 500,000 ndio tutakupelekea umeme. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kinyume kidogo na ahadi za serikali na nia ya serikali. Sasa yawezekana wakati mwingine Mheshimiwa Waziri hauyajui haya, lakini watendaji wako kule, mainjinia wako wanafanya haya, wananchi wananiagiza mimi kila siku, na ni ndani ya bunge hili nimekuwa nazungumza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana wizara iangalie maeneo haya ambayo ilikuwa ni ahadi ya serikali kupeleka umeme kutokana na kupatikana kwa gesi, lakini hasa bomba lile la gesi, ule mkuza wa gesi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo pia ya pembezoni kwenye miji hii iliyopo Mtwara na Lindi, maeneo yale ambayo mwanzo kabla mji haujatangazwa kuwa manispaa ilikuwa ni maeneo ya vijijini, lakini yale maeneo yakaingizwa kwenye manispaa hivi sasa. Lakini kumekuwa na tatizo sana la umeme. Tumekuwa tunaongea sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa naongea sana ndani ya bunge hili, yale maeneo ya pembezoni ambayo sasa hivi ni mitaa, mwanzoni ilikuwa ni vijiji, wapelekewe huu mpango wa umeme ambao serikali inasema imeweka mkakati wa kusambaza umeme.
Tunasema diversification of electricity, yani yale maeneo yapelekewe, isije ikawa tunazungumza sana, tunaongea sana, tunatumia sana vyombo vya habari kuzungumza na inashukuru kwenye hii hotuba Mheshimiwa Mwenyekiti leo imetaja sana Mtwara, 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 Mtwara. Tunashukuru sana na Kusini imetaja sana, nimekusikia sana Mheshimiwa Waziri Kalemani, lakini sasa tunaomba haya maeneo umeme upelekwe, kwa sababu unaambiwa na watendaji wako kwamba huku tunafanya. Kila nikikuuliza unaitikia sana, unasema bwana, nimepewa taarifa kwamba tunapeleka, na mwaka jana uliniahidi Mheshimiwa Waziri kwamba utakuja Mtwara nikupeleke kwenye yale maeneo niende kukuonesha haya ninayozungumza, lakini haujafika. Nikuombe mwaka huu baada ya bajeti, mguu kwa mguu, wewe na naibu waziri wako Mheshimiwa Subira anayejua sana Mtwara, kakaa sana Mtwara huyo, tunatembea mguu kwa mguu, niite mkutano wa hadhara wananchi wakupe kero hizi ambazo mimi wananiagiza kila siku wananchi wa jimbo la Mtwara mjini. Maeneo haya Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana safari hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hautaniahidi kwamba utapeleka umeme Mheshimiwa, nang'ang'ania shilingi yako Mheshimiwa Waziri. Maeneo haya ni maeneo ya Mbawala chini, narudia tena, bunge hili limekuwa inanisikia sana nikiyataja. Mbawala chini, Mheshimiwa Mwenyekiti, uende umeme, mfanye diversification kwenye maeneo haya. Kuna maeneo ya Naulongo Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji cha Naulongo au mtaa wa Naulongo, pelekeni umeme Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna eneo la Mkunja Nguo, narudia tena Mkunja Nguo, mpaka watu sasa wananitania ndani ya bunge waniita Mkunja Nguo kwa sababu nilikuwa nazungumza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, haya maeneo yazingatie, peleka nguzo za umeme, wananchi wanataka umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio manufaa yenyewe ambayo mmetuambia wananchi wa Mtwara. Kuna maeneo ya Namayanga, kuna maeneo ya Dimbuzi Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo ya Dimbuzi, kuna maeneo ya Mkangala. Tunaomba umeme muupeleke kwenye haya maeneo. Nimekuwa nalia sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naagizwa sana kila siku nikifanya mkutano wa hadhara, wananchi wanalia sana kwenye haya maeneo. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, si jambo lingine ni swala hili la punguzo la umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliahidiwa kwamba pamoja na mambo mengine manufaa ya umeme mikoa hii ya Kusini, Mtwara na Lindi, kwamba kuna gesi tutapunguziwa umeme. Wananchi wakaacha kuandamana. Wananchi wamenituma kwa mara nyingine nije kuzungumza ndani ya bunge, kwa kuwa gesi bado ipo Mtwara na Lindi, lile punguzo tunaomba liendelee kuwepo, msiliondoe, kwa sababu sasa hivi wananchi wanavyoenda kuomba kuunganishiwa umeme wanaambiwa walipe 390,000, wakati pale kuna gesi bado ipo na punguzo lilikuwepo. Naomba hili punguzo wananchi wapewe, walikuwa wanaunganisha umeme kwa shilingi 97,000 kwenye yale maeneo ambayo sio mkuza wa gesi. Tunaomba liendelee Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu gesi bado Mtwara na Lindi ipo, haijaondolewa katika mikoa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala kuunganisha gesi majumbani, tunashukuru kwamba serikali imezungumza kwenye hotuba hapa waziri kwamba Mtwara nayo ipo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, majaribio ya kuunganisha gesi majumbani yameanza Masaki, Dar es Salaam, wakati gesi yenyewe iko Mtwara. Tunashangaa sana gesi imetokea Mtwara, kwa nini wasingeanza pale kwanza? Au sisi wana Mtwara hatuna majumba ya kuunganishia hizi Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kutumia gesi? Kwa hiyo niombe sana kwamba isije kawa inazungumza sana, kwa sababu nilishaliona swala hili kwenye kamati wakati tunapitia taarifa ya TPDC mwaka juzi, ndio nikaliibua nikawaambia mikoa ya kusini ambako inatoka gesi yenyewe kumesahaulika kabisa, ilikuwa haipo kabisa. Tunashukuru safari hii mmeweka na unatuambia kwamba tunaenda kupewa hii gesi tuweze kutumia kama nishati, na hii itapunguza mikaa Mheshimiwa Mwenyekiti, na itapunguza ukataji wa misitu kule. Kwa hiyo tunaomba swala hili Mtwara mjini, Lindi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulizingatie Mheshimiwa Waziri kwamba wananchi wanahitaji gesi majumbani, isiwe inazungumzwa tu alafu mnaanza Dar es Salaam kule kule kwenyewe inakotoka gesi kunakuwa ni kizungumkuti. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuzungumza swala la viwanda. Serikali ya awamu ya tano inazungumza kwamba ni serikali ya viwanda. Kusini kuna wawekezaji wanahitaji kujenga viwanda vya mbolea, petrochemical wanataka kujenga viwanda vya mbolea Mtwara na Lindi, mpaka leo bado wanapigwa danadana tu. Nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri, mwaka huu hawa watu wape gesi waweze kujenga viwanda vya mbolea, kwa sababu viwanda vitatoa ajira kwa wananchi wa Mtwara, viwanda vitatoa ajira kwa wananchi wa Lindi, na sisi tutaondokana na umaskini kwenye maeneo ya Lindi, kwa Lindi na Mtwara, kwa sababu gesi hii Mwenyezi Mungu ametupatia imeanzia pale. Wenzetu maeneo mengi ya Tanzania viwanda vimejengwa siku nyingi, sisi tuna kiwanda kimoja tu cha Dangote, nacho ikiwa kinajisuasua Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa.
Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, safari hii ututekelezee mambo haya. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.